Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko porini. Umeona, tuko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, katika mapori ya wilaya ya Kasulu. Hapo ndio tupo. Kama mnavyomuona hapa tuko na Dr. Hussein au Sheikh Hussein, na hapa tuko na mzee wa In Out Dr. Mashaka. Pale tuko na BL Sheikh Bashiri. Nimemchanganya Sheikh Bashiri na Dr. Mashaka aliyeko Singida wilaya Ikungi. Na pale kama unavyoona tuko na BLT kiongozi. Pale tuko na Talha alafu na Baba ya. Mashaallah, alhamdulillah. Wale wako wanatayarisha ngaka, wako wanachimba ngaka, na sisi huku tuko tunatoa vipindi, tunaelezea baadhi ya faida ya miti mbalimbali pamoja na ngaka, ukichanganya inaleta majibu gani? Umeona? Hapa leo tutaelezea ngaka pamoja na huu mti wanaita mlakungulu, kwa Kiingereza wanaita Lantana camara. Umeona? Alafu pamoja na huu mti unaitwa, sisi tunaita mgoba nyama. Umeona? Au kagobole, au jina lingine kwa Kiswahili inaitwa mkunazi, kwa Kiarabu wanaita sidri. Umeona? Huu hapa majani yake ndio hayo hapo. Ndio hayo hapo majani. Alafu mti wenyewe ndio huu hapa. Umeona? Ni mkubwa kabisa. Umeona? Haya, mwingine tawi lake hilo hapo kama unavyoona hilo hapo. Mwingine ndio huu hapa ambao hapo nimekatwa tawi lake. Umeona? Na mwingine ndio hapo una kuwa. Mashaallah, alhamdulillah. Kwa wale mliotatizika na vile vifungo sugu, kwa sababu kuna watu wanajua kupiga pini. Yaani unapigwa pini unataabika kiasi kwamba wewe mwenyewe unaomba po, unasema sasa kwa hapa ngoja nitulie. Sasa unafanyeje? Usipate tabu. Mwenyezi Mungu ametupa hii taaluma, hii elimu, lengo na makusudio na sisi tuwajuze ambao hawanayo, ambao hawaifahamu. Umeona? Tukiachana na wale wanaodanganya watu kwamba mti mkuu unaopatikana kwa jamani, wale ni matapeli, wanakuongopeni. Kwa kawaida siku zote Mwenyezi Mungu alivyojalia mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma pamoja na Pemba peke yake. Tanzania nzima wewe zunguruka, mwisho wa siku utakuja kuthibitisha maneno ninayokuambia. Umeona? Wale wanakudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Kwa kawaida ukienda Iringa utakutana na milingoti, yani maana mikaratusi. Kwa sisi huku tunaita mishira kule. Tunaendelea na somo letu.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Wewe ule utatizika na vifungo sugu, yani ule uchawi ambao umepigwa uchawi alafu unapigwa tena na pini, yani kuufunga ule uchawi kiasi kwamba utatumia dawa kwa ajili ya kujitibia, lakini kifungo kile cha uchawi bado kiko mwilini mwako. Tabu ya nini? Chukua nani majani ya mkunazi, sawa? Kama utapata majani itakuwa bora zaidi. Ukikosa majani hata mizizi, lakini jitahidi upate majani. Kwa hiyo unachokifanya unachukua majani, halafu unachukua na ngaka walau vijiko 5, halafu chukua na huu mti. Huu mti unaitwa Lantana camara, ambao mara nyingi sana kwenye tiba, miongoni mwa tiba zake hata yale matatizo ya miguu, ule uchawi wa miguu, watu wanafanyiwa uchawi wa miguu. Umeona? Ukichukua majani yake au mizizi yake ukachemsha ukaona kunywa na kujipaka miguuni au unaosha miguu, inatibu. Sasa hapa tunaelezea namna ya kufungua. Yaani mauchawi yaliyofungwa yameshindikana. Ndio unachukua majani ya huo nani mkunazi, unachukua na ngaka vijiko 5, alafu chukua na huu mti Lantana camara, au kwa jina wanaita mlakungulu. Kwa ukishachukua majani, hiyo yenyewe unaweza kuchukua tu majani yanatosha. Umeona? Ukishachukua majani utakachokifanya sasa, Utatumia kuchemsha. Ichemshe kwelikweli, alafu piga nyungu. Ukishapiga nyungu utachuja. Yani utachuja mara mbili upate njia mbili. Yani njia ya kwanza utapiga nyungu, alafu njia ya pili utatumia kunywa na kujipaka au kunywa na kukoga. Fanya ndani ya siku 3. Wewe mwenyewe utaleta mrejesho. Yani ni best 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 best. Majani ya mkunazi unaweza kuchukua kuanzia 7. Yani unachukua kwa witri 7, unachukua 9, unachukua 11, 13, 15, 17, 19, 21 kuendelea hivyo. Kwa hiyo hata ukichukua majani 100, lakini iwe 101, 103, 105, 107, 100 na ngapi kwa witri. Chukua kwa idadi ya witri, kwa sababu huu mti utendaji wake mkubwa uko kwenye siri ya witri, mti wa mkunazi. Kwa hiyo vichanganye pamoja, chemsha, ukishachemsha piga nyungu. Yaani bimaana nyungu ni ile unachukua dawa unaitia kwenye maji, unachemsha, inachemka, hali yako umefunika, alafu baadaye unaichukua ile sufuria unaweka pembeni, unachukua shuka unajifunika, alafu unafunua ile nani ule mfuniko ile sufuria, ule mvuke unavyokupata ndio inaitwa nyungu. Umeona? Ambao kwa wengine wanaita kufanya steaming. Yani ile mvuke unakupata, yani tiba moja ya ajabu sana hiyo. Umeona? Hebu fanyeni hivyo alafu mlete mrejesho. Hayo matatizo bado yanakusibuni tena, bado yanakusumbueni. Umeona? Ni mjarabu jarabu jarabu sana. Dr. Bashir ameelezea pia kwenye upande wa kumbukumbu kwa watoto au kwa watu wazima ambao wanasumbuliwa na kumbukumbu. Ukichukua hii Lantana Camara au nani mlakunguru ukachanganya na ngaka, paka kwa wale ambao wanaochezewa mashuleni, kwa sababu kuna wengine mnakuta umempeleka shule yuko active, yuko vizuri kweli kweli, anafanya masomo vizuri kabisa, lakini baadaye kuna ile michezo ambayo wanatumia akili ya mtu. Yaani mtoto wako ndio ana akili, lakini akili yake inatumika na mtu mwingine. Umeona? Sasa ukitumia Lantana Camara kuchanganya na ngaka ambayo Kiswahili kingine inaitwa mlakunguru, kachemsha akaa na kunywa tu, umeona, inaondosha hayo mauzauza matakataka yote yote. Haya, kwa wale pia waliofanya masturbation wanakuwa na tatizo la kumbukumbu. Yaani katika kitu kinachowatesa ni kumbukumbu. Sasa chukua ya majani ya Lantana Camara, chukua na ngaka, pia unaweza kuunganisha na majani ya mkunazi. Chemsha kwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 au siku 5. Matatizo ya kumbukumbu yataondoka, utarudi katika fomu yako. Umeona? Kwa hiyo nimependelea nitoe hili somo, lengo na makusudio kwa wale watatizika na hayo matatizo waweze kukaa sawa. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.